Hujawahi kupatikana kwenye giza na nguvu na mbu.
Eh.
Kakangu, my firstborn, firstborn wetu.
Yes.
Firstborn wetu. Unajua wakati tukiwa sisi ndo wadogo wake. Right? Katika wale watoto wa saba wa mamangu mzazi ambao tulikuwa tunakaa pamoja.
Ndio. Yes.
Alipomaliza tu high school hivi alilazimika kuchangamka tu. Unanielewa? Alilazimika tu achangamke.
Achangamuke tu.
Hakuna otherwise.
Ajue tu sasa ni kuhustle.
Ni kuhustle ile haijawahi kuonekana.
Kwa hii town.
Kwa hii town ile haijawahi kuonekana.
Yes. Kabisa.
Na alihustle.
Oh, yes.
Na alihustle.
Yes.
Oh yes, alihustle. Ili kusaidia pale nyumbani kidogo, manake wadogo zake bado wanaenda shule.
Yes.
Alihustle. Hakuna kazi hakufanya ili kusaidia pale nyumbani.
Okay.
Kuna wakati mmoja akabahatika akapata kazi ya chini sana, kazi ya chini sana katika hoteli kubwa ya kifahari kule Mombasa.
Okay.
Kazi ya gardener. Okay? Kazi ya gardener. Unajua gardener wale wanavaga short ya green na kaki mbili na makasi kubwa katika ile hoteli.
Na wako na ile makasi, ile makasi kubwa.
Kama unadhani wewe ni mdogo sana, haujawahi kupatikana na mbu katika giza. Alright? So yeye alikuwa ni kama yuko katika nafasi ya mtu wa chini kabisa katika ile hoteli.
Kabisa, kabisa.
Hii ni nafasi ya chini kabisa katika ile hoteli.
In fact, hao ndio watu hata hatunoticingi.
Hata haujui ile wewe unaingia kwa hoteli hata hujui.
You don't even care kuhusu yule mtu.
You don't even look at them. Not even twice.
Wanabebanga makasi unaitwa sekatua. Makasi maduong' cha sekatua.
Exactly. Vile alisema hapa mimi hakuna atakayeniona. Manake niko chini sana.
Yes.
Lakini sina namna isipokuwa kama ni hizi nyasi. Wacha nizikate mpaka waulize ni nani anakata hizi nyasi. My friend, kama haujawahi kupatikana, haujawahi kupatikana na mbu katika giza, ndo hii sasa.
Aki, aki.
Alisema nitakata haya maua. Ah, watasema maua haijawahi kukatwa hivi.
Kabisa.
Hii hoteli haijawahi nyasi hazijawahi kuwa trimmed hivi.
Yaani nataka kujituma.
Nataka kujituma kwa hizi nyasi na maua. Awilo, na hii ni story ya ukweli. This is my own brother.
Yes.
Kutoka kwa nyasi na maua, immediately the guys noticed that this guy is extraordinary.
Ah ah.
I tell you, aliingizwa mahali inaitwa room steward. Unajua room steward?
Room steward ni yupi sasa?
Yule sasa wa kusafisha safisha room. Unanielewa?
Ah,
Alitoka kwa shamba na kwa garden akaingizwa kwa room, manake yuko neat, yuko in time na yuko yani anataka kazi yake iwe best always, anataka perfection.
Sana.
Akaambiwa huyu basi anaweza kutengeneza room ikawa nzuri sana. Akafanya training pale kidogo, akaambiwa hebu fanya room na iwe very fast na iwe very perfect.
Akaingia kwa room.
Akasema nataka nitengeneze hii room. Nataka nitengeneze hii room.
Mpaka waulize ni nani huyu
Huyu ni ametoka wapi?
bwana.
Alichapa room. Eh? Mdosi akasema, hey! Ah, basi hapa sasa tutakuacha. We piga hii.
Aki, aki.
Mshahara wake ukaongezeka kidogo. Akawa sasa ni room steward.
Kwa sababu ile ni promotion.
Yes, promotion ile. Akatoka kwa yale magwanda ya green, akaingia katika nguo safi za white.
White.
Za white sasa za room steward. Akawa anapiga hiyo kazi kama saitana hilo. Mwaka wa kwanza, wa pili wakasema, hey, huyu ni nani?
Manzi.
Basi tunataka utrain wenzako jinsi unavyoifanya. Jinsi unavyoifanya.
Ala.
Akawa supervisor wa wale room steward.
Ai, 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 ai.
Wale wanafanya room steward wale. Akawa wako chini yake.
Wako sasa, wako chini ya former gardener.
Yes, former gardener. Former gardener. Akawa supervisor pale, akawa supervisor. Kabla atoke pale, alikuwa na wafanyakazi 300 chini yake.
Ai, ai,
Wafanyakazi 300 chini yake.
300.
Akapochiwa, akaendelea kuipiga mpaka akakuwa poached. As we speak right now, yeye ni general manager wa hoteli moja ya kifahari Zanzibar.
Ai, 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 ai. Mwakideu.
I tell you, he is a general manager in a very beautiful hotel in Zanzibar.
Ai.
Kama haujawahi kukutana na mbu kwenye giza, usiwahi kujiita mdogo, usiwahi kujiita mdogo, usiwahi kujiona mdogo
Ah. But you know, Mwakideu, hiyo story yako iko na lessons mingi sana ndani yake.
kabisa.
Yaani kando na hiyo ya kwamba ile kidogo ambayo Mungu amekupatia usidharau, useme sasa hii ni kazi ya aina gani hii?
Yes,
Ifanye kwa bidii yako kabisa, kwa sababu kuna mtu ataiona.
Kufa hapo. Yes.
Na hapo ndio mahali bahati yako huenda ikatokea.
Kabisa.
Oh, very good. Very good.
Former gardener is now the general manager of a hotel in Zanzibar.
Wow.
Ndo kauli ya siku.